Yametolewa katika mabadiliko hayo itakuwa inakiuka zile sheria zilizopitishwa mwaka jana kwa pamoja na ile kamati iliyoongozwa na James Orengo pamoja na Kiraitu Murungi. Mwanahabari wetu Patrick Amimo anafuatilia taarifa hiyo na tutakuwa tunakueleza zaidi kuhusiana na wale wengine ambao watakuwa wanatoa mchango wao mbele ya kamati hiyo ya pamoja ya bunge. Tuelekee Mombasa sasa, ambapo muda mfupi uliopita gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ameweza kupata nafasi kubwa kutoka kwa mahakama katika kesi ambayo alikuwa amewasilisha kuitaka ama kuizuia serikali dhidi ya kumchunguza. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa anaungana nasi hivi sasa kwa njia moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa. Ontomwa, hebu tueleze hisia za gavana Ali Hassan Joho kuhusiana na ushindi wake katika mahakama ni zipi?
Shukran sana mwenzangu Mashirima, na tuko katika mahakama ya Mombasa hapa, na hisia za Hassan Ali Joho labda zimeweza kuwasilishwa na wafuasi wake, kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa moja kwa moja hapa mahakamani. Kumekuweko tu na wafuasi wake na baadhi ya mawaziri katika serikali yake ambao wamekuja kushuhudia kile ambacho kimefanyika hapa. Na kimsingi kilichojiri hapa katika mahakama ya Mombasa ni kuwa Hassan Ali Joho amepata afueni. Alikuwa ameelekea kotini kuweza kusitisha vitengo vya ama idara mbalimbali za serikali ambazo zimekuwa zikifanya upelelezi kuhusiana na wasifu wake na kuhusiana na maisha yake na kazi zake hapa katika kaunti ya Mombasa. Na ni kuwa sasa mahakama imefutilia ama imesitisha ama imeweza kufanya kuwa serikali sasa haitaendelea na uchunguzi zaidi dhidi yake, na hili ni ombi ambalo alikuwa ameliwasilisha. Unakumbuka Mashirima kuwa tulipokuwa tukielekea katika uchaguzi wa Agosti 8 kulikuwa kuna wasiwasi katika nyumba ya wafuasi wa Hassan Ali Joho na swala lilikuwa ni ikiwa angeweza kuwa kutetea kiti chake katika uchaguzi huo, kwa sababu kulikuwa kuna masuala ambayo alikuwa amewasilishwa dhidi yake, lakini hili liliweza kusitishwa kwa muda na koti, na leo hii uamuzi umefanyika kuwa sasa vitengo au idara mbalimbali za serikali ambazo zimekuwa zikimchunguza ziweze kusitisha uchunguzi huo. Na vitengo tunavyozungumzia hapa ni kama lile baraza la mitihani nchini KNEC, vile vile kuna idara ya KRA, vile vile kuna kitengo cha ujasusi nchini na vile vile tume ya kupambana na ufisadi. Vitengo hivi vyote vimekuwa vikifuatilia ama vikifanya uchunguzi dhidi ya Hassan Ali Joho, lakini sasa mahakama hapa kupitia Jaji Eric Ogola imesema kuwa sasa watasitisha, itabidi wasitishe. Lakini ni swala ambalo wale ambao ni ofisi ya DPP ambayo haijaweza kufurahishwa na uamuzi huo imesema kuwa itaweza kukata rufaa kuhusiana na uamuzi wa leo ili waweze kuhakikisha kuwa wanapindua maamuzi ambayo yamefanyika hii leo, na ni swala ambalo linatarajiwa kuangaliwa ni mkondo upi ambao litachukua. DPP wakati huo huo alijaribu kuweza kusitisha kidogo uamuzi wa leo kwa siku 14, lakini mahakama ilitupilia mbali hilo ikisema kuwa waweze kufanya rasmi barua kwenye koti, katika koti hapa ili kuweza kuwasilisha sababu zao za kwa nini kusitisha uamuzi wa siku hii ya leo. Kwa hivyo pakubwa kisiasa ni kuwa Hassan Ali Joho amepata afueni kwa sasa, na inatarajiwa kuangaliwa ni vipi ambapo mkondo ama ni upi ambao utafuatia kutoka hapa hivi sasa. Lakini niweze kukupasha zaidi kuwa Hassan Ali Joho vile vile bado ingawa amepata afueni hii, bado anafuatwa na kesi kuhusiana na uchaguzi wa Agosti 8 ambayo iliwasilishwa kotini na aliyekuwa seneta wa Mombasa hapa Hassan Omar Hassan. Kwa hivyo bado ni mkondo ambao tunaweza kusema kuwa bado ukingoni haujafika, ni kuweza kungojea na kusubiri kuona ni vipi mkondo huu mzima utakavyofuatia.
Na Ontomwa, sababu za mahakama kuzuia serikali dhidi ya kumchunguza gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho wamezitaja kuwa ni gani?
Kwa mujibu wa Eric Ogola ambaye ni jaji hapa katika mahakama ya Mombasa, amesema kuwa mkondo ambao umekuwa ukifuatiliwa na serikali umeonyesha wazi wazi kuwa Hassan Ali Joho amekuwa akifuatwa kwa njia ambayo ni si halali, ni njia ambayo anasema kuwa katika Kiingereza amesema ni harassment and intimidation, ni masuala ambayo ameweza kuyatoa hapa katika uamuzi wake. Na labda niweze kusalia katika kipengee kimoja cha uamuzi wake na kinahusiana na Vyeti vyake vya elimu ambavyo vimekuwa vikitiwa dosari. Utakumbuka kuwa inasemekana au katika mwaka 1992 Hassan Ali Joho kuna tume au baraza la mitihani nchini liliweza kufanya uchunguzi wake likasema kuwa Hassan Ali Joho alikuwa amewasilisha vyeti feki mbele ya chuo cha Nairobi ili kuweza kupatiwa nafasi katika chuo hicho. Lakini kwa mujibu wa Jaji Ogola ni kuwa uchunguzi huu haujaanza leo, haujaanza jana, ulianza kabla ya mwaka 2013, kabla ya uchaguzi wa mwaka 2013. Hii ni kumaanisha kuwa kufikia sasa ama kwa wakati huo yalipofanyika uchunguzi huu mzima ilibainika kuwa hakukuweko na sababu za kuweza kuendeleza kesi hiyo. Utakumbuka uchunguzi huu ulipelekwa mpaka katika taifa la Uganda katika chuo cha Kampala International University kuweza kutathmini vyeti vyake kama vilikuwa vya halali. Kwa hivyo kwa mujibu wa Ogola ni kuwa uchunguzi wa mwaka huo ikiwa ulikosa kuweza kuendeleza uchunguzi au kufikisha katika maamuzi ya kuweza kumuondoa nje Hassan Ali Joho, hivi sasa kuwa haiwezi kuwa ina mambo yamebadilika au imetosha kuweza kumwadhibu kuhusiana na hilo.
Sana Francis Ontomwa hapo kutoka mahakama ya Mombasa ambapo gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho ameweza kupata afueni baada ya mahakama hiyo kuzuia serikali dhidi ya kumchunguza gavana huyo, ikiwa inataja sababu za kufanya uamuzi huo kama mojawapo ni kuwa inaonekana kuwa serikali ina nia mbaya katika uchunguzi huo, na pia kile ambacho wametaja kuwa ni kumdhulumu au kumdhalilisha gavana wa Mombasa. Francis Ontomwa anazidi kufuatilia taarifa hiyo.